Naam, tuungane sasa na Kenneth Bwire kutoka chumba chetu cha habari kutuarifu habari nyingine zinazojiri ulimwenguni.
Rais wa Marekani Donald Trump anataka rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan kumwachilia huru mchungaji raia wa Marekani Andrew Brunson ambaye amekuwa akizuiliwa katika gereza la nchi hiyo kwa muda wa miaka 2 akikabiliwa na mashtaka ya ugaidi ambayo mchungaji huyo anayataja kama ya aibu na ya kuchukiza. Brunson anaweza kuhukumiwa miaka 35 gerezani kwa shutuma za kuunga mkono wafuasi wa kiongozi wa kidini Fethullah Gulen anayeshutumiwa kwa jaribio lililofeli la kutaka kumpindua Rais Erdogan mnamo mwaka 2016. Bunge la Israel limepitisha sheria yenye utata inayosema kwamba Wayahudi wanaoishi nchini Israel pekee ndio walio na haki ya kujiamulia na kuhamasisha kuhusu makazi ya Kiyahudi. Sheria hiyo imepitishwa na wabunge 62 na kupingwa na wabunge 55 baada ya masaa 8 ya mjadala na ukosoaji mkali hasa kutoka kwa wabunge wa Kiarabu. Sweden imeomba msaada wa dharura kutoka Umoja wa Ulaya kuzima moto unaoteketeza maeneo ya 44 tofauti ya nchi hiyo kufuatia hali ya kiangazi tangu mwezi Mei. Norway imeitikia ombi hilo kwa kutuma helikopta za kuzima moto. Itali imetuma ndege mbili zenye uwezo wa kuzima moto kwa kumwaga lita 6,000 za maji na kubeba lita 6,000 kutoka ardhini katika muda wa sekunde 10 au 12. Hakuna kifo kimeripotiwa hadi sasa, lakini maelfu ya watu wametakiwa kubaki nyumbani huku madirisha yakiwa yamefungwa ili kuepuka kuvuta hewa chafu yenye moshi. Na magazeti nchini Uingereza yameandika kwamba maafisa wa polisi wamewatambua washukiwa kutoka Russia walioshiriki katika shambulizi la sumu la kuua neva dhidi ya aliyekuwa jasusi wa Russia Sergei Skripal na binti yake Yulia katika mji wa Salisbury mnamo mwezi Machi. Vyombo vya habari vinasema kwamba maafisa wa Russia kadhaa walishiriki katika shambulizi la sumu iliyotengenezwa na jeshi la Russia, lakini serikali ya Russia imekana kuhusika na shambulizi hilo.